Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yafuatayo ni mambo ya kweli kabisa ambayo SARAH amefunguka wakati wa exclusive interview kuhusiana na namna ambavyo mahusiano ya HARMONIZE pamoja na anayedai ya kwamba ni mtoto wake MAMA_ZUH, namna ambavyo yaliweza kuanza. Kana mimi mwanzo hadi mwisho, kwa sababu nitakuweka karibu na kila kitu ambacho SARAH amekiongea bila kuficha jambo lolote lile. SARAH amefunguka namna ambavyo HARMONIZE pamoja na MAMA_ZUH walianza mahusiano yao. Anakwambia HARMONIZE pamoja na MAMA_ZUH ni watu ambao hawakuwahi kudumu kwenye mahusiano yao. Ni watu ambao walikutana, mahusiano yao yalikaa muda mfupi, lakini inadaiwa ya kwamba mama yake na Zuh alidai ya kwamba ujauzito aliokuwa nao ulikuwa ni ujauzito wa HARMONIZE, na SARAH pia aliweza kufahamishwa mapema na HARMONIZE, HARMONIZE akimwambia ya kuwa kuna mwanamke ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano kipindi ulipokuwa ITALIA, anadai ya kwamba ana ujauzito wangu, nifanye nini? SARAH kwa utulivu anasema kuwa hata alipoipokea taarifa hiyo ya kwamba kuna mwanamke anadai ya kwamba alikuwa na ujauzito ambao HARMONIZE ambaye alikuwa ni mume wake wa kipindi hicho amempatia, hakupaniki, alituliza akili akamwambia, mume wangu, ninakuomba utulie mpaka ajifungue. SARAH anadai ya kwamba alimwambia HARMONIZE wasubiri ajifungue ili aweze kuchukua vipimo vya DNA na waweze kuvifanyia uchunguzi ili kuweza kubaini kama kweli yule mwanamke alikuwa amezaa mtoto ambaye alikuwa amempata na HARMONIZE. SARAH anakwambia ujauzito ulikuwa ukafikia kipindi cha miezi 9, mwanamke ambaye ni MAMA_ZUH akafanikiwa kuweza kumleta Zuh duniani. Kwa mara ya kwanza HARMONIZE akadaiwa kuwa na mtoto ambaye alikuwa amemzaa na MAMA_ZUH. SARAH anasema kuwa mara baada ya mtoto yule kuweza kupatikana, kilichofuatia ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanapata DNA ili wakaweze kupima, yaani wanachukua vipimo ambavyo inabidi vikaweze kupimwa ili kuweza kugundua kama DNA za mtoto huyo pamoja na HARMONIZE zitakuwa zinafanana. Na ndio kitu pekee ambacho kilifanyika, na SARAH anasema kuwa walichukua vipimo na kuvipeleka nchini Afrika ya Kusini. Walipoweza kuchukua vipimo vile na kuvipeleka Afrika Kusini, SARAH anadai ya kuwa vipimo vile vilifanyiwa uchunguzi kwenye maabara ambazo alizitaja, maabara ambazo zipo nchini Afrika ya Kusini. Kwa mjibu wa maelezo ya SARAH, mara baada ya vipimo vile kuweza kuchukuliwa, majibu yaliyotoka ni yale ambayo aliyaweka kwenye akaunti yake ya Instagram. Kwa wale ambao walipata nafasi ya kwenda kwenye akaunti ya Instagram ya mrembo SARAH, basi nina uhakika kwa asilimia zaidi ya 90 hiki ninachokisogeza kwako tayari utakuwa unakifahamu kwa namna moja ama nyingine. Vipimo vya DNA ambavyo HARMONIZE aliweza kuvichukua kutoka kwa mtoto wake na kuvipeleka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vinafanyiwa utafiti, majibu yalipotoka yalionyesha kwamba hakukuwa na chochote baina ya huyo mtoto pamoja na HARMONIZE. Vipimo vilikataa DNA ile na hakukuwa na chochote kile kwenye mahusiano yao, yaani hawakuwa wanafanana kwa jambo lolote lile baina ya HARMONIZE pamoja na mtoto Zuh ambaye alidaiwa kwamba alikuwa ni mtoto wa HARMONIZE. Lakini pia SARAH anatueleza kwamba mahusiano baina yake pamoja na MAMA_ZUH yalianza kipindi cha nyuma kidogo. Yalianza kipindi ambacho HARMONIZE Alikuwa yeye bado yuko kwenye mahusiano yake pamoja na SARAH. Kwa mjibu wa mambo ambayo HARMONIZE alikuwa anamwambia SARAH, alimwambia kwamba mahusiano yao pamoja na MAMA_ZUH yalianza kipindi ambapo SARAH alikuwa na safari za kuelekea nchini Italy. Na sababu za msingi ambazo HARMONIZE alikuwa akimweleza SARAH ya kwamba ndo sababu zilizopelekea mahusiano yake pamoja na MAMA_ZUH ilikuwa ni kwa sababu ya upweke mzito ambao HARMONIZE alikuwa anaupitia. Lakini SARAH hakuhitaji kuamini ya kwamba ilikuwa ni upweke, kwa sababu hata kipindi ambapo alikuwa anaelekea Italy ni kipindi ambacho pia HARMONIZE alikuwa na uwezo wa kumwambia no mama, nakuhitaji, nahitaji tuendelee kuwa pamoja, tafadhali naomba usielekee Italy. Na alikuwa na uwezo wa kutoelekea Italy ili mahusiano yao yaweze kulindwa, lakini HARMONIZE hakuonesha chochote kwenye hilo. Kwa mujibu wa kile ambacho SARAH anaendelea kutuelezea wana HAS_BILLION, anakuambia kwa bahati mbaya pia ni kwamba mahusiano yake pamoja na HARMONIZE na huyo mwanamke pia hayakuwa yanachangamana, kwani hata alipoweza kupata huyo mtoto HARMONIZE, SARAH hakuweza kudiriki kuweza kumwacha. No, hakuweza kudiriki kuweza kumwacha. SARAH alichokuwa anadai ni kuwekwa wazi na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, ni kuelekezwa kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea baina yao, kuweka wazi, kwani ilikuwa ndo suluhisho pekee la kuyafanya mahusiano yao kuweza kutengama na kurudi kwenye uhalisia kama ilivyokuwa zamani. SARAH anadai kutokuwa na matatizo na MAMA_ZUH. SARAH anadai kutoweza kumharibia maisha MAMA_ZUH, na SARAH anasema kuwa yeye ugomvi wake uko kwa yule ambaye ni ex husband ambaye ni HARMONIZE. Kwa nini hakuwa wazi? Kazi yangu mimi ni kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo naiweka nje ya uwepo wa Mwana HAS_BILLION, na kazi ya Mwana HAS_BILLION ni kuhakikisha kwamba amesubscribe kwenye YouTube channel hii ya HBTV ili endelee kuzipokea update zetu mara punde tunapokuwa tumeziweka hewani. Kwa kuhitimisha ni kwamba SARAH anaweka wazi ya kwamba yeye pamoja na HARMONIZE hawana matatizo kabisa nje ya uwepo wa mtoto ZUH. Kwa hiyo yeye anachokihitaji ni kuhakikisha kwamba mahusiano aliyokuwa nayo yanabaki na ile legitimacy, na kwa sasa hivi hana mahusiano na HARMONIZE, hana mahusiano na MAMA_ZUH. Yeye SARAH anaendelea na maisha yake nchini Italy. Mwana HAS_BILLION, kwa sababu kazi yangu mimi ni kuendelea kukuweka karibia na kila update, ni kusisitize kuhakikisha kwamba umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili uweze kukaa karibu na kila update ambazo tutaziweka hewani masaa 24 na siku zote 7 za wiki. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,